Pili? Yes, Vicky?
Bearing with one another.
Loud? Loud?
Bearing with one another.
Yeah, bearing with one another. We saw it how it was put together, bearing with one another and forgiving one another. So we put it up as one kind of an issue that can make up our marriage stand. The other one was which one?
Faithful to one another.
Huh?
Faithful to one another.
Yes, being faithful to one another. You be faithful to one another, you trust one another, and you move up in that direction. The Lord shall be able to lift you up. Another thing was, yes,
Always cultivate friendship.
cultivating friendship. You have to cultivate friendship with your spouse. Sababu kuna wakati ambapo baada ya shughuli za nje, baada ya kugusa watoto wameenda, baadaye mtabaki wawili tu. Na mnapobaki wawili, kama hamkuwa mmetengeneza friendship, basi mtakuwa na shida katika ndoa yenu. Bwana asifiwe sana. So we say that we must be friends, and for us to stay together, we must be friends. Because if you're not friends, then you are enemies. And enemies can not work together and then live together properly. This friendship must be cultivated. Praise the Lord. The last one was? Yeah? Are they on? Yes?
On God's foundation.
Foundation. It must be built up on God's foundation. If it's not built up on God's foundation, then that marriage can go off. And therefore, there are four pillars. One, God's foundation. Two, taking up friendship. Three, being faithful to one another. And four, it is what? Forgiving one another. Today I would like to look at some conflicts, some problems that come up in marriages. So I want us to really see a few things, causes of conflicts in our marriages. I may want to begin up by saying, do people conflict? Kuna watu ambao wanakosana katika ndoa ama watu hawakosani katika ndoa? I want us to be uhuru kabisa. Watu wanakosana kwa ndoa. Mkiona bishop huyu, mnafikiria kwamba katika ndoa yake anaweza kuwa anakosana na mtu yeyote ama akosani na mtu? Hebu tuone watu hukosana ama wakosani. Hebu tusikize. Watu wanakosana zaidi, si ndio? Praise the Lord. Ndio tunataka tuona kwamba ni vitu gani ambavyo vinafanya watu kukosana. Ndiposa tunapoangalia hizo vitu tuwe tunaweza kujua jinsi tunavyoweza kuepukana na kukosana katika nyumba yetu kwa sababu ya hizo vitu. Bwana asifiwe sana. Ningependa kwamba tuwe uhuru kabisa na kuzungumza haya, hata wale ambao wanatazama pia tena watakuwa wanaangalia haya, ili tupate kuelewana vizuri ya kwamba mambo haya yanaleta shida katika ndoa zetu, na Mungu anaweza kutusaidia ili tupate kuachana ama tuone vile tunavyoweza kuepukana na haya maneno katika ndoa zetu. Hebu tuone ni vitu gani kama tunakosana, tunakosania kwa vitu gani? Caleb, pesa. Pigia Caleb makofi tafadhali. Kwa hivyo Caleb anasema kwamba jambo la kwanza ambalo hata saa hii katika dunia yote ambayo linaleta shida katika ndoa zetu ni hali ya pesa. Hali ya pesa. Money brings up problems in marriages. Somebody else? Uaminifu. Faithfulness. Praise the Lord. Hallelujah. Jambo la faithfulness pia tena linaleta shida katika ndoa yetu kwa sababu watu hawaaminiani. Unapata kwamba watu wengine wanahanyahanya hapa na pale, kutembea hapa na pale, na kwa sababu jambo hili linaleta shida katika ndoa za wengi. Aha. Watoto, hebu nakili hizo vitu sawa. Hali ya watoto, wakati mwingine watu wanapooana mambo inakuwa tu vizuri, lakini unapoendelea kuishi mambo yanatokea katika watoto. Unapata kwamba watoto wanaanza kuleta watu wawili ambao walikuwa wanakaa pamoja na kusikizana vizuri, unapata kwamba hao watu wameanza kukosana kwa sababu ya watoto. Bwana asifiwe sana.
Ukweli ama si ukweli? Ni ukweli, eh? Jambo lingine ambalo linaleta matatizo katika ndoa zetu, eh?
In-laws. In-laws.
In-laws. Pigia hapo pastor makofi tafadhali. In-laws, pengine wakwe. We can say maybe mother-in-law, father-in-law, children-in-law, or watu wa kwenu. Wakati mwingine wasipowekwa mahali ambapo panatakana kuwa sawasawa, utapata kwamba waweza kuleta shida katika ndoa zetu. Hebu tuendelee kidogo, tunapoendelea endelee kidogo. Nani mwingine? Shida gani zingine ambazo zinaweza kuleta shida katika ndoa zetu? Tumepata watoto, tumepata unfaithfulness, tumepata
Education.
Education. Praise the Lord. Education, hali ya kusoma. Pengine jamii mbili zimekuwa katika mahali fulani, lakini si katika level mbalimbali ya masomo. Kuweza kuwa na mwingine amesoma sana na mwingine hajasoma. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo napata kwamba haya mambo yasipoangaliwa vizuri kwa wale ambao wamesoma sana na wale ambao hawajasoma sana, yaweza kuleta shida katika ndoa zetu. Haleluya. Mko sawa kabisa. Jipigie makofi tafadhali, sababu mko sawa. Haleluya. Jambo gani lingine ambalo labda tunaweza kuwa tunaacha nyuma? Yes, mama. Parents. Barrenness, kutozaa mtoto. Bwana asifiwe sana. Yaani ni jambo ambalo kama uzae watoto, utapata kwamba shida zinaanza kutokea pale, kwa maana watu wengi wanapooana lengo lao kubwa ni ya kwamba wapate watoto. Kwa hivyo unapata kwamba kama hakuna mtoto anayekuja, basi tofauti na shida zinaanza kuwa katika ndoa zetu. Bwana asifiwe sana. Mambo haya lazima tupate kuyaangalia, labda mwisho hapo, alafu nikamilishie pale. Yes,
Sasa sijui nitaeleza wapi ni namna gani. Kuna vitu vingine ambavyo vinaweza kuleta shida kwa ndoa ama kukosana, vitu vidogo sana.
sema tu moja hiyo.
For example, unaweza kuleta chakula kwa meza wakati mimi nimeleta maji. Hiyo tu maji, kwa nini umeleta chakula na maji hujaleta? Vitu vidogo tu, small things.
Hiyo tunasema kwamba habits, Unaona tabia ambazo tuko nazo, habits ambazo mtu ako nazo na vitu kama vile, ama tunaweza kuweka pia katika hali ya majadiliano or communication. Praise the Lord. Poor communication in the family can also bring a problem in marriage. When there is poor communication, when someone has a habit somewhere else here, or which can be able to bring a problem. So that one can be put up in the issue of poor communication. Praise the Lord. I want to name a few here, and then later on we shall still concentrate upon one, which we said the first thing, which was money. So we have said money can bring a problem. Another thing that can bring a problem is bed. What we call up sex in bed or a bed can bring up a problem in marriages. We have talked of communication, which can also bring a problem in marriages. We have talked of children, which can bring a problem in marriages. We have talked up of also domestic chores or kazi za nyumbani, labda wakati mwingine pia tena zaweza kuleta shida. Mambo mengine ambayo pia yanaweza kuleta shida ni ile hali ya marafiki. Waweza kuwa pengine umechukua marafiki wengine ambao bwana yako hapendi ama bibi yako hapendi, ama marafiki hawa ndio wanaweza kuelekeza katika njia zilizo mbaya, kwa sababu tunajua kwamba rafiki ambaye unatembea naye ataweza kukuambukiza, ataweza kukuonyesha njia zingine ambazo labda sio sawa. Kwa hivyo kuna watu ambao wamekosana katika ndoa zao kwa sababu ya aina ya marafiki ambao wewe umekwamilia. Tumezungumzia jambo la openness, hali ya openness katika ndoa pia tena yaweza kuleta shida kama hauko so much open katika ndoa yako. Jambo lingine ambalo linaweza kuwa leta shida pia tena ya kwamba expectations. Wakati ambapo mnapooana kuna matarajio ambayo kila mmoja wetu anaweza kuwa nayo, labda matarajio ya kuwa na nyumba mzuri, matarajio ya pesa, matarajio ya kuishi katika hali fulani, matarajio ya watoto. Mambo haya pia tena yasipochunguzwa vizuri na kuangaliwa vizuri, yaweza kuleta shida katika ndoa zetu. Bwana asifiwe sana. Mambo mengine pia ni tabia hizi usipoziangalia vizuri, zisipowekwa pamoja, zaweza kuleta shida. Mtu mwingine azungumzia jambo ya family background. Labda pengine mwingine amelelewa katika background ya utajiri Na mwingine ni masikini, utapata kwamba yaweza kuleta shida. Jinsi tu vile hata Kenya saa hii unapata kwamba ndoa iliyokuwa karibu na pamoja ya Uhuru na nani na Ruto imegawanyika, imekuwa na shida pale, kwa sababu mwingine anasema mwingine, wewe ulizaliwa katika utajiri, na mwingine mimi nilizaliwa katika umaskini. Kwa hivyo level background ya family pia yaweza kuleta shida katika ndoa zetu. Alafu kuna what we call also control mentality. Control mentality ni mahali ambapo kuna mtu mmoja ambaye anataka kucontrol wengine wote. Labda yeye ndiye anafanya kazi peke yake, labda yeye anapata pesa za juu. Kwa hivyo anapata kwamba kwa sababu ya kupata pesa za juu ama kwa sababu pengine yeye ndiye analeta mkate katika nyumba, anataka kucontrol mtu mwingine vile anavyoweza kufanya. Na unapata kwamba sasa mahali ambapo mngekuwa tu pengine wote mko equal, na kwa sababu mwingine sasa anapata pesa nyingi kuliko mwingine, angependa a control mtu mwingine kwa sababu ya kiwango cha pesa ama kiwango cha elimu ambacho wako nacho, ndicho angependa kuleta hapa. Bwana asifiwe sana. Mambo mengine ni mahali ambapo tunapata kwamba pengine tunakuwa na hali ya vitu vingine vya siri. Haleluya. Mambo ya siri fulani, mambo mengine ambayo mtu ameweka ndani yake ya siri peke yake, pengine kama hali ya pesa ni ya siri, inakuwa siri yake peke yake, hataki izungumzwe ama hataki kuwa open mahali pengine, ambapo tutazungumzia jambo hilo katika hali ya openness baadaye, wakati ambapo tutakuwa tunazungumzia mambo hayo kwa undani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo labda hayo na mengine mengi ndiyo mambo ambayo inaleta shida katika ndoa nyingi. Unapoangalia ndoa zako utapata kwamba baadhi ya mambo haya ambayo tumezungumzia, there are some of the things ambazo zinaleta shida katika ndoa zetu, na unapata kwamba ndoa zetu haziendelee vizuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hapa sasa ningependa tuzungumzie kwa undani kidogo ya jambo moja, jambo lile la pesa. Kwa maana haya yote tumezungumzia tu ya kwamba they can cause conflict, but I would like us now to see solutions we can be able to get up out of these things here, so that when you look at this kind of conflict, we cannot be able to evade problems, ambazo tunakuwa nazo katika ndoa zetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kati ya hayo yote, siku ya leo tutashughulikia moja tu ambayo ni hali ya pesa. Jinsi vile pesa zinaweza kuleta commotion, zinaweza kuleta shida katika nyumba yetu. Na sisi kama kabla hazijaleta shida ama kama zilikuwa zinaleta shida, tungependa kuona kwamba ni vipi tunavyoweza kukabiliana jambo hili ili jambo la pesa lisiendelee kutuletea shida siku hii kama siku ya Valentine ya wale ambao wamependana. Bwana asifiwe sana. Siku hii ya wale ambao wamependana, hata tunapoangalia siku ya leo utapata kwamba hali ya pesa itavunja hata jamii zingine siku ya leo, kwa sababu tunasema kwamba wewe humpendi mimi. Wale ambao wamependana siku ya leo, si unaona wamenunuliwa gari siku ya leo, umeona wamenunuliwa nguo mpya, wamepelekwa katika mahali pazuri, wamenunuliwa nguo ya red kuonyesha kwamba wanapendana, na mimi huku nunulia nguo ya red. Tayari hali ya pesa imeanza kuleta shida katika jamii zingine. Kwa hivyo nimefurahi sana siku ya leo tunazungumzia mambo ambayo inaleta shida katika ndoa siku hii ambayo watu wanapendana. Tungependa kwamba watu waendelee kupendana mahali ambapo wako pasipokuwa na shida yoyote ama jambo lolote ambalo linaweza kuwaleta. Praise the Lord. Pesa zinapokuwa pamoja, zishakuja pamoja sasa, basi utapata kwamba itakuwa rahisi sasa kama jamii kukaa pamoja na kufanya budget. Praise the Lord. Sasa itakuwa budget, vile mnavyoweza kutumia hizo pesa, mnaanza kutumia pesa pamoja katika hali ile ya kwamba sema kwamba hii itaenda pale, hii itaenda kwa school fees, hii itaenda kwa chakula, hii itaenda pale. Na unapofanya hivyo, kila mmoja wenu anatakiwa kwamba sasa pesa ambazo tulikuwa nazo tushazitumia. Kwa hivyo utapata kwamba kama mambo yako hivyo, shida haitakuwepo katika jamii nyingi, kwa sababu ya kuwa peupe, kuwa open katika hali Yetu ya pesa. Kwa hivyo jambo la pili nasema kwamba baada ya kuweka pesa hizo pamoja, ni vyema pia tena tuwe tunafanya namna gani? Tunafanya budget yetu pamoja. Halo? Mnaweka budget yetu pamoja. Unauliza kwamba huyu ni nini, ni vitu gani ambavyo tunahitaji. Kwa hivyo mnaandika vitu ambavyo mnahitaji kulingana na uzito wa hizo vitu wakati huo. Praise the Lord. Haleluya. Alafu mnaanza kuzungumza pamoja, mkitiki hizo vitu zikienda mahali ambapo zitakana ziwe. Kama ni school fees, mnapeana school fees. Kama ni chakula cha nyumba, mnapeana kwa chakula kwa nyumba. Kama pengine ni deni mahali fulani, mnapeana madeni mahali fulani. Na unapata kwamba mambo ikiwa hivyo, basi sasa utapata kwamba itakuwa vyema. Mtajua kwamba mmebaki na kitu fulani ama hamjabaki kitu fulani katika nyumba yenu. Bwana asifiwe sana. So tunaona kwamba jambo hili ambalo ni la pesa, ambalo linaweza kuleta shida katika nyumba zetu, linaweza kumalizwa wakati tunapokuwa open na wakati ambapo tunaweza kufanya nini? Kuleta pamoja na kutengenezea pamoja pesa zetu. Halo? Shida inaweza tokea wakati ambapo mwingine ana spend pesa tofauti. Halo? Mwingine anapo spend pesa tofauti, shida inaweza tokea. Ndio sababu tunasema kwamba kama tutakuwa na vizuri, tuweke pesa zetu pamoja, we spend together. Because the problem of spending differently is that some people are more spenders than others. Na wengine katika jamii unaweza kuwa na mtu ambaye ana spend zaidi na mwingine naye ni wa kuweka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mnapokuwa pamoja, you control one another. Yule ambaye ana spend kabisa na yule ambaye anaficha pia tena, utapata kwamba laweza kuleta shida. Kwa hivyo shida ya ndoa nyingi ni wakati ambapo kunakuwa na kuficha na kutumia pesa kwa vyako bila mwingine kujua kwamba umetumia pesa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna hali nyingine ambayo unapata kwamba katika hii hali ya budget, ningependa kutekeleza kwamba unapofanya budget, budget hiyo isikwishe kabisa. Ujue kwamba your spouse pia tena anaweza kuwa na mahitaji yake tofauti na yako. Sema amen. Ambapo utapata kwamba tutakuwa na some portion of money which will be given up your spouse ambaye anaweza kutumia bila nini? Bila kuuliza kwamba ametumia namna gani. Wacha nirudie hapo vizuri. Bwana asifiwe sana. Katika hali ya bajeti yenu, kuondoa jambo hili la kuficha pesa katika hali zingine, katika hii hali tunaweza kuwa na some pocket money, some money ambazo zinaweza kuweka kando, ambazo na kwamba Kefa, wewe kama ni bwana wangu pata shilingi 3,000, hizi ndio hizo. Bibi yangu pata shilingi 2,000 ama 5,000, ndio hizo ambazo atazitumia kwa mahitaji yake kama binafsi bila mimi kuuliza ama bila yeye kuniuliza nimetumia namna gani. Hii inaweza kusaidia hata wale ambao jamii zile ambazo kuna bwana wao labda they are bad spenders of money, they spend badly, ama bwana yako anakunywa pombe, Bwana asifiwe sana, ama bibi yako ananunua vitu ovyo ovyo ambavyo pengine haviwezi kuleta shida, haviwezi kuleta nini manufaa katika jamii. Basi unapokuwa na pesa fulani ambazo unampatia, utakuwa umemruhusu anaweza kufanya yale ambayo anataka, lakini isiwe jambo ambalo laweza kuleta mkorogoro katika nyumba yenu, laweza kuleta shida, ambapo unapata kwamba sasa mtu mwingine anaficha pesa, anataka kufanya mambo yake kibinafsi peke yake katika hali ya kuficha. Mambo haya imeleta shida katika nyumba nyingi. Unapata kwamba bwana na bibi wanaofanya kazi, Bwana asifiwe sana, na bibi huyu labda ana marafiki ambao ni viongozi wabaya, anamwambia kwamba bwana hawezi kufanya namna gani, hawezi kuaminika. Huwezi kukaa tu hivi, wewe una pesa, nunua kashamba mahali fulani kule Kitale, tengeneza nyumba mahali fulani ambayo bibi yako hatafanya nini, bwana yako atajua. Ujue ya kwamba hata hiyo ikitekelezwa, wakati mmoja bwana yako atajua.
Na bwana wako anapojua kwamba wewe sasa umejenga nyumba mahali fulani, wewe sasa umefanya jambo hili mahali fulani, utapata kwamba shida itatokea kwa nyumba kwa sababu ya tofauti ambayo imekuja kwa sababu ya hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunataka kusema kwamba ni jambo la maana ambapo tuweke bajeti yetu pamoja. Baada ya kuweka pamoja, tupate kujua kwamba huyo na mahitaji yake, huyo na mahitaji yake, tunaweka pamoja, na jambo hilo halitaleta shida katika maisha yetu. Sema amen. Shida zinatokea katika hali ya pesa wakati mwingine pia tena, wakati ambapo tunaficha madeni mengine tunapata. Hii ni hali ya pesa. Bwana asifiwe sana. Unaficha madeni mengine. Pengine bwana amepata deni fulani, amekopa pesa, lakini hajaelezea nani? Bibi yake. Ama bibi amekopa pesa, lakini hajaelezea nani? Bwana yake. Unapata kwamba wakati inapofika wa kulipa na inakuwa shida ya kulipa pesa hizi, basi shida zinaondokea. Kwa mfano, kulikuwa na mama mmoja ambaye alienda kwa Kenya Women. Kenya Women what? Kenya Women Finance. Alipoenda kule, basi wakakuja wakafanya assessment ya mabati, wakafanya assessment ya ng'ombe, wakafanya assessment ya viti, na wakaenda na wakampatia pesa. Basi mama akaanza biashara bila kuambia bwana yake kwamba amechukua pesa kwa Women Finance. You call it Women Finance kweli? Eh? Kenya Women Finance. Kwa hivyo katika hali ya kusaidia, hata kulipa school fees, hata kusaidia jamii zetu, tulikuwa tunasaidia katika hali ya nini? Hali ya mahitaji. Na jambo hilo limetusaidia kusimama imara katika hali ya pesa zetu pamoja. Bwana asifiwe sana. Katika hali ya borrowing tumefanya mambo mengi ya kuendea mbele, kwa sababu hakuna hali ya borrowing, hakuna hali ya madeni ambayo mimi niko nayo na bibi yangu hajui, ama yeye ako nayo na mimi sijui. Tuna borrow pamoja na tunafanya kitu fulani ambacho tunajua kwamba sisi wote tumefanya kitu hiki. Tungependa kusema kwamba jamii katika hali ya kuficha madeni ambayo umepata, tafadhali tuachane jambo hilo, sababu litaleta shida. Tuwe peupe na itatusaidia kuendelea mbele jinsi vile inavyotakikana. Na katika jamii, extended families, tumesema kwamba tuwe tunaweza kuwasaidia kulingana na mahitaji vile imekuja. Sema amen. Jambo la mwisho ambalo nimekuzungumzia katika hali ya pesa hii kwa siku ya leo ni ya kwamba hali ya financial power. Katika hiyo hali tunapata kwamba kuna mtu mmoja ambaye anakuwa na financial power, ana pesa nyingi kuliko mwingine. Bwana asifiwe sana. Hilo ni jambo lisema kwamba kama una pesa nyingi kuliko mwingine, usithubutu kuja katika hali ya kufikia kwamba una control. Na mambo haya imeaffect watu wengi. Watu wengi wanafikiria kwamba kama ameoa bibi ambayo we call housewife, yeye hafanyi kazi. Hapana, huyo bibi yako ambaye hafanyi kazi ni vyema kurate na kujua kwamba kazi anayofanya pale nyumbani yaweza kutoa pesa ngapi. Kama ungeandika mtu wa kulinda watoto wako, mtu wa kwenda maji, mtu wa kufanya kazi kwako, angekuwa unamlipa pesa ngapi? Bwana asifiwe sana. Alafu pesa hizo uweke kando. Usifikirie kwamba kwa sababu wewe ni mwalimu unaenda kufanya nini? Kufanya kazi ya ualimu kule na bibi amebaki nyumbani, yeye hatoi pesa. Hapana, pesa anafanya na kuleta pesa, sababu kazi ya nyumbani labda wakati mwingine pia tena yaweza kuwa kazi ambayo inaleta pesa nyingi kuliko ile nyingine ile. Bwana asifiwe sana. So ni vyema kujadili kuona kwamba hata kama anakaa nyumbani lazima pia tena analeta pesa. Bwana asifiwe sana. Pia tena kuna watu wengine ambao kama sisi pastors, full time pastors, tuko na shida. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Labda siko nayo, lakini najua kwamba kuna jamaa wengine ambao wako na shida ambao wana full time pastors. Anaacha bwana yake nyumbani, anapoenda wapi? Kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Anaporudi anafikiria kwamba bwana yake alikuwa anakaa tu. Hawahesabu pengine kusoma Biblia ni kazi, hawahesabu pengine kuosha vyombo ni kazi, hawahesabu pengine kufagia mahali nyumbani ni kazi. Wanaona kwamba wewe unakaa tu hapa na mimi naenda kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Lazima tujue kwamba hata Kama umekuwa mtu ambaye unaweza kupata pesa za hali ya juu na unafikiria kwamba yule ambaye anakaa nyumbani anakaa bure, hapana, isiwe hivyo. Tujue ya kwamba tukae pamoja. Biblia inasema kwamba tulete pesa zetu pamoja na tufanyie pamoja kazi zetu, na tutaepukana na janga hili ambalo linaleta shida katika maisha yetu, hali ya pesa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tumezungumzia shida mbalimbali, some causes mbalimbali ambazo zinaleta shida katika hali ya pesa katika nyumba yetu. Tumezungumzia jambo ya kutokuwa open, kutokuwa wazi. Bwana asifiwe sana, eh? Kutokuwa wazi na pesa zako, pesa slip yako ionekani, mtu ajue unapata pesa ngapi, mtu ajue kuna pesa ngapi. Tumezungumzia jambo hilo la kwamba tuwe na uwazi katika hiyo hali. Tumezungumzia jambo lingine ambalo linaweza kuleta shida kwamba hali ya kuficha pesa na kutumikia pesa katika hali ya kujificha. Bwana asifiwe sana. Tukasema kwamba jambo hilo la kutumikia pesa katika hali ya kujificha, mwingine hajui ni pesa ngapi umetumia na unatumia tu ovyo ovyo, laweza kuleta shida. Tumezungumzia jambo la madeni, ya kupata deni na uambie spouse yako kwamba kuna deni, laweza kuleta shida. Tukasema kwamba kila mtu alete deni pesa zake pamoja. Kama mnataka kufanya deni, kila mtu ajue kwamba mnachukua deni la pesa fulani. Na mwisho pale tukazungumzia jambo la kwamba wakati hali ya extended families, extended families tunapowasaidia, tuwasaidie kulingana na nini? Na mahitaji. Na wengine ambao tunaweza kusaidia na hawezi kuendelea, labda pengine your brother in law mnamsaidia na anasukuma na pesa, mnamsaidia na anasukuma na pesa, achana na yeye kwa sababu yeye mnamsaidia tu. Bwana asifiwe sana. Wale ambao unasaidia na hawaleti tofauti, achana nao kwa sababu wataleta shida katika ndoa yenu for nothing, for your finances for nothing. Bwana asifiwe sana. Finally, as I say on that money, please, as you spend money, remember also you must save something. Hallelujah. Kuna hali tatu wakati mnapoweka pesa pamoja, mambo matatu ambayo anasema ufanye. One, tithe. Tithe must be given, 10% must be given out of your finances. Altogether, a family finances must be given. Number two, there is what you call bread. Money ambayo mtatumia about what? 80%. Na namba ingine ni saving some amount of money every month. Sema amen. Vitu vingapi? Vitatu. Tithe 10%, 10% saving, 80% you can be able to use for your budget on other things, and that will be able to help you. Wengine wanakula tithe yote, wengine wanakula spending zote, na unapata kwamba kashida kadogo kakitokea wanaanza kurukaruka hapa na pale. We are advising families that the use of your money, you can use it up in three big ways. Tithes 10%, 10% of what? Of saving somewhere else, and 80% you can use for other things, and this shall bring up some good health in your marriage. Praise the Lord. Otherwise, I want to say God does not want us to have problems in our marriage. And when you read up the book of Malachi chapter 2, praise the Lord. Malachi chapter 2 from verse 13 inatuambia kwamba Mungu hapendi watu kutengana. Mungu hapendi watu kuachana. Na mambo kama haya ambayo tunazungumzia hii ndio mambo ambayo yanaweza kutusaidia kutufanya tutengane bure. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Now they say that Malachi chapter 2 verse 13 says, here is another thing for you. You cover the Lord's altar with tears, weeping and groaning, because he pays no attention to your offerings and he doesn't accept them with pleasure. You cry out, why the Lord abandoned us? I'll tell you why. Because the Lord witnessed the vows you and your wife made to each other on your wedding day when you were young. But you have been disloyal to her and to him, though she remained your faithful companion, the wife of your marriage vows. Did the Lord make you one with your wife in body and spirit? You are his. And what does he want? Godly children from your union. So guard yourself, remain loyal to the wife of your youth. And verse 16 says, for I hate divorce, I hate separation, says the Lord, the God of Israel. It is as cruel as putting on a victim's blood-stained coat, says the Lord Almighty. So guard yourself, Always remain loyal to your wife. Praise the Lord. Na mstari huu tungezungumzia hii mambo haya mwanzoni, lakini natuambia kwamba hapa ya kwamba mambo ambayo tumezungumzia hii ya pesa, mambo tumezungumzia hii ambayo inaleta mkorogano, inaleta shida katika ndoa yetu, yaweza kuleta separation, yaleta kuleta talaka ama kutengana, lakini Mungu hapendi kutengana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, tuzingatie haya maneno ambayo tumezungumzia, ingawaje hatujajadiliana yote vyema, lakini najua kwamba kwa vipindi ambavyo vinakuja tunapoendelea tutapata kujadiliana vyote, na yale machache ambayo mmepata, ningependa mweke katika msingi na tukataze shetani kuja katika hali yetu ya pesa na kuleta kutengana na shida katika marriage yetu tunapoendelea mbele. Next time I think nitakupatia wakati wa kuuliza maswali kati ya haya maneno ndio tupate kuelewa vizuri. Msikilizaji wetu, kama una swali lolote unaweza pia tena kuuliza, na swali hilo tutapata kujadiliana hilo swali katika kipindi kijacho, wiki lijalo. Asante kwa kusikiliza na Mungu awabariki sana. Thank you very much.
Nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza, nisijejibu nikakukosea Mungu. Nifundishe